Harakati za Bongo.
Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote. Piga nyota 148 nyota 66 alama ya reli kujiunga.
Halotel, pamoja katika ubora.
Mchezo wa leo kati ya AS Vita na Wekundu wa Msimbazi Simba, ikiwa Simba ana alama 6, akishinda mchezo leo kwa na alama 9 moja kwa moja anatinga katika hatua robo finali. Nipo na Mwarabu ambaye sasa hivi ninavyoongea kwamba ametoka kutoka Dubai kuja kuishuhudia Wekundu wa Msimbazi Simba. Kwanza pole na safari.
Nishapoa bwana.
Jina lako unaitwa nani na nini hasa kimekushawishi kuja kuangalia Simba leo katika mchezo ambao tunaweza kusema kama fainali?
Ya, mimi kawaida yangu wanakuja mara nyingi kwenye mechi, lakini wanakuja kabla ya siku, lakini leo nimekuja siku hiyo ya mechi kwa sababu mechi imechelewa, iko kwenye saa 1. Kwa hiyo nimeona nitaiwahi. Na nimeiwahi, nimefurahi. Kwa hiyo leo tunawapiga Wazaire goli 2.
Wakongo wanaonekana wazuri sana hasa wakiwa katika michezo ya ugenini, na ukija kuangalia kundi D, Wekundu wa Msimbazi Simba michezo yote ameshinda nyumbani, lakini kila timu imeshinda nyumbani. Mchezo mwingine utakuwa kati ya Al Ahly ya Misri pamoja na JS Saoura. Leo Simba unaipa nafasi gani hasa katika mchezo huu?
Wallahi Simba ni ushindi tu, kinachotakiwa Simba ni ushindi. Ukipatikana ushindi tunakwenda moja kwa moja robo finali, kwa sababu wale watagongana kule wa Misri na Waarabu wenzao wale, atakayegongwa kule anatoka, tunaingia sisi Simba. Na mimi nimekuwa na uhakika huo, ndio nikatoka Dubai masaa 6 mpaka hapa, mpaka nimemuhimiza pilot wa ndege, peleka ndege haraka. Na airport nimetolewa airport kwa dakika 5 tu. Baada ya kusema mimi ni mchawi wa Simba, 5 minutes niko nje ya airport.
Mchezo unavyoona leo kwa
Umeniona saa ngapi nimeingia hapa?
Sasa umeingia kama saa 10 upo hapa.
Mchezo saa 1, mimi saa 10 nishafika hapa. Na hata kula sijala.
Bwana, hata kula ajala moja kwa moja kuishuhudia tu Wekundu wa Msimbazi Simba. Tukija kuangalia safu ya ushambuliaji kuna Meddie Kagere, kuna John Rafael Bocco, lakini kiungo ambaye anaonekana ni tishio sana ni Clatous Chota Chama. Nafasi ya Meddie Kagere leo anaweza kawaua wa Kongo.
Wallahi inawezekana kwa sababu yule forward mzuri. Forward mzuri yule, nikimwangalia Kagere namkumbuka Kabuka wakati anacheza Simba kwenye 90s. Alafu akachukuliwa Dubai. Kabuka kama mnamfahamu, kijana mmoja mchezaji mzuri sana alikuwa Simba. Kwa hiyo Kagere anayo style zile zile. Alafu ni mtu wa kujituma. Na mimi nimeambiwa nikitoka airport mpaka hapa kila tairi ambalo litapasuka kwenye gari ndo goli.
Kwa hiyo anakufa ngapi AS Vita?
Mimi kwa sababu tairi limepasuka moja tu. Unaona, mimi nilivyoambiwa kule 2-2, lakini tairi limepasuka moja basi 1-0.
Kwa hiyo AS Vita anakufa 1-0.
1-0. Tena tunamfunga goli la upande huu.
Bana, goli upande wa huko.
Tunamfungia huku 1-0. Alafu mtaamini maneno yangu kwa sababu mimi Simba tangu wakati huo na kakangu huyu unamwona. Sisi Simba tangu wakati Kajole, Baraza, Alomwitu, Chogo, Khalid Obedi, Mchacho, Haidari Mchacho, Wile Mwaijibe, Sabu. Wakati huo sisi Simba tunatoka hapa mchaka mchaka mpaka gerezani tukishinda. Ndio kimenileta leo hapa.
Bwana Faza, unaitwa nani na moja kwa moja mchezo leo unaoangalia vipi ikiwa ameshatabiri amesema kwamba tairi imepasuka moja leo AS Vita anakufa goli 1-0.
Mimi naitwa Abdulaziz kakake Mahmud, natoka Dubai vile vile, lakini sikuja kwa ajili ya mechi ya leo, lakini niko hapa siku nyingi na tunatarajia Simba kushinda.
Simba mechi za ugenini afanye vizuri, lakini mechi za nyumbani anafanya vizuri. Mchezo wa leo kama fainali inaweza ikawa ni pressure ya yeye kuweza kupoteza na kutosonga katika hatua inayofuata.
Kupoteza si rahisi. Nyumbani kucheza mara nyingi unakuwa unacheza vizuri kuliko ugenini. Unaona bwana, unacheza na crowd yenyewe. Na ugenini unakuwa na pressure zaidi kuliko nyumbani. Nyumbani kidogo pressure inapungua.
Ukija kuangalia kikosi, nani unampa nafasi kubwa sana kufanya vizuri katika kikosi cha Simba siku ya leo?
Wachezaji wote tu, wachezaji wote wazuri. Kagere mzuri, Chama mzuri katikati. Unaona bwana? Kwa hiyo tunategemea mechi nzuri sana.
Simba anacheza na AS Vita, timu ambayo imechukua klabu bingwa mara moja, lakini ubingwa mara tatu, na mchezo uliopita ameshinda magoli 3-0, amemfunga TP Mazembe. Hii inaweza ikawa chachu ya yeye Simba kutopata matokeo kuingia na hofu.
Hamna hofu kwa sababu Simba vile vile tushafika sisi nusu finali. Tumefungwa na Mehali Al-Kubra kwao huko. Kwa penalti 5-5. Umeona bwana? Kwa hiyo hatuna problem, hatuna uoga wa kucheza na timu nyumbani.
Anakufa ngapi AS Vita leo?
1-0.
1-0.
Ndio.
Sisi Simba.
Harakati za Bongo.